Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Deodatus Philip Mwanyika, mbunge wa Njombe Mjini. Sasa ulize swali lake.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, naomba sasa swali 297 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Exaud Kigahe, majibu.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Deodatus Philip Mwanyika, mbunge wa Njombe Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua changamoto za kiwanda cha maziwa Njombe Milk Factory Company Limited, na serikali kupitia uongozi wa mkoa imekwisha anza kuchukua hatua za kukikwamua kiwanda hicho. Mheshimiwa Spika, hatua za awali zilizochukuliwa ni pamoja na kuwakutanisha wanahisa wa kiwanda na uongozi wa mkoa wa Njombe. Aidha, nipende kumwahidi Mheshimiwa mbunge kuwa kwa kushirikiana na uongozi wa mkoa wa Njombe, serikali itahakikisha kiwanda hicho kinaweza kufufuliwa kwa haraka ili sekta ya viwanda vya maziwa izidi kukua na kuleta manufaa kwa wafugaji na wanahisa. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Deodatus Philip Mwanyika, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Pamoja na majibu ambayo ni mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, tatizo la kiwanda sio tu wanahisa. Tatizo la kiwanda ni deni la benki yetu ya kilimo. Swali la kwanza, je, waziri haoni haja sasa ya kuhakikisha kwamba anaratibu majadiliano akishirikisha Wizara ya Mifugo ambayo ndio inasimamia sekta hiyo kwa haraka sana? Swali la pili, anawahakikishaje wananjombe na wafugaji wa Njombe kwamba majadiliano hayo sasa yatafanyika kwa haraka katika kipindi hiki cha bunge au mara tu baada ya kuisha bunge hili?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema, nia ya serikali ni kuona kiwanda hiki kinafanya kazi. Na kwa taarifa tu, kwa sababu ya umuhimu wake, sisi kama wizara wenye dhamana ya kuhakikisha maendeleo ya viwanda nchini yanafanikiwa na kuwa na tija, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge tutaratibu majadiliano ya wanahisa kwa maana ya Njolifa, Njombe wilaya, Njombe mji, RC Roman Catholic ambao nao wanahisa, lakini pia na wengine. Lakini muhimu zaidi kama alivyosema, moja ya sababu zilizopelekea kukwama kiwanda hiki ni mtaji ambao sasa kupitia Benki ya Kilimo TADB ilitoa zaidi ya bilioni 1.6. Sasa tutaandaa kikao, tutawaita kabla ya kuisha bunge hili ili wanahisa wote na wenzetu wa TADB tuje tukae hapa tuone namna gani tunakwamua mkwamo wa kiwanda hiki ili kiendelee kuzalisha na tija kwa tija, lakini pia kupata manufaa kwa nchi katika sekta ya viwanda. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya Mheshimiwa Bunge. Wizara ya